Dakta mtazamaji, ni fahari yangu tena zaidi kuungana nawe siku hii ya Jumatatu ya tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2025. Wakati mwingine tunakongamana hapa ni kufahamisha baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari. Natumai adhuri yako inakuendea bomba. Mtazamaji, naomba tuandamane hadi tamati. Wizara ya Afya imeelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana humu nchini. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametaja tumbako kuwa mojawapo ya mihadarati inayotumiwa zaidi na vijana. Akiongea katika kanisa la Kiangalikana la St Peter's Kiambururu katika kaunti ya Kiambu, Katibu Mary Muthoni alionya kuwa mihadarati ina madhara makubwa ya kiafya mwilini yakiwemo uraibu, ugonjwa wa moyo na saratani. Alisisitiza kuwa uraibu wa mihadarati unatishia siku za usoni za vijana humu nchini na akatoa wito wa juhudi za pamoja kukabiliana na uovu huo.
Use and misuse of drugs and substance, and most importantly, nicotine products. And right now we have new nicotine products in the market. We have vapes, we have pouches, we have electric cigars that are very appealing even to the young children who are in primary school and secondary school. So we are asking the church, and that is why I'm here today. We are asking for collaboration to preach the good word to the people in Mashinani, to get to know the health risks that they pose when they take